Karibu tena, tusonge mbele. Mpango wa kukabili ugonjwa wa MPox umefichua mvutano ulioko katika Wizara ya Afya, huku maafisa kadhaa wakisemekana kutofautiana. Nakala ya hivi karibuni iliyotoka mwongozo wa kukabili ugonjwa hilo ilikuwa na sahihi ya katibu wa afya ya umma Dr. Mary Muthoni na kaimu naibu wa mkurugenzi mkuu wa afya Dr. Sultan Matendechero, huku ile ya mkurugenzi mkuu Dr. Patrick Amoth ikikosekana. Hii ni licha ya kipengee cha 17 cha sheria kuhusu afya kusema kuwa ni sharti mkurugenzi wa afya awe na ufahamu wa masuala kama hayo. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Wakati taifa lilipopondwa na virusi vya korona, aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe, aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth na aliyekuwa katibu wa afya Daktari Susan Mochache walionekana kuchapa kazi nywe kama kikosi kimoja, wakilitaarifu taifa kuhusu maambukizi na jinsi ya kukabili virusi hivyo. Chini ya uongozi wa Kenya Kwanza, hata hivyo, waliotwikwa jukumu la kuongoza sekta ya afya wanaonekana kuzama katika vita vya ubabe, wakigeuza jumba la afya kuwa mnara wa Babeli. Yote haya yakisemekana kufichuka wakati wa kutoa mwongozo wa kukabili homa ya nyani, yani monkeypox. Nakala hiyo ya mwongozo wa kukabili MPox ya kurasa 69 ilikuwa na sahihi ya katibu wa afya ya umma Mary Muthoni, kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Sultan Matendechero, ila ile ya mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth haikuwepo, licha ya yeye kuwa afisa wa juu zaidi wa kiufundi katika wizara hiyo. Katika mwongozo huo ilikadiriwa kuwa taifa linahitaji shilingi bilioni 1.7 kukabili visa 99 vya ugonjwa huo. Katika pendekezo jingine, katibu Muthoni na Matendechero wanasema taifa litahitaji shilingi bilioni 2.3 kukabili kusambaa kwa visa kati ya 1000 hadi 9999 vya ugonjwa huo. Hata hivyo, Daktari Amoth anasemekana kukana kutohusishwa na kutaka maswali yote kuelekezewa katibu Muthoni na Matendechero. Baadhi ya maafisa wa wizara ya afya pia wanamshutumu Muthoni kwa kuingilia utendakazi wa Amoth, ikizingatiwa sheria ya afya inaweka bayana majukumu yao. Alan Ochanda, KT.